Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo wakina dada na wakina mama ili waweze kuwadhibiti wakina baba na wakina kaka pamoja na shemeji zetu ili waweze kubaki wenyewe katika ndoa. Ili ni limbwata, ila limbwata lenyewe unatakiwa unayemfanyia limbwata uwe unampenda ukweli ukweli, sio kwa sababu ya tamaa, kwa sababu hujui kesho anaweza akafilisika, kesho anaweza akawa mlemavu, kesho inaweza ikatokea lolote lile. Kwa hiyo unatakiwa unapomfanyia mtu limbwata uwe una malengo naye, na sio kesho na kesho kutwa unakuja kumsaliti. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kwenye somo. Kwenye somo unatakiwa tuandae chumvi ya mawe ya kutosha. Hiyo chumvi ya mawe utaisomea Bismillahirrahmanirrahim mara 21. Bismillahirrahmanirrahim tutaisomea mara 21. Hii tunaisomea mara 21, na maneno yafuatayo tutaisomea mara 7. Maneno yafuatayo tutasomea mara 7. Jibrailu ya mutu, Mikailu ya mutu, Israfilu ya mutu, Israilu ya mutu. Mata qalbika ya fulani, wewe fulani. Mata qalbika, wewe fulani. Ana nisai jamian illa ala mahabbati. Alafu unajiandika mwenyewe, unajitaja mwenyewe. Baada ya kujitaja mwenyewe utasema qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Utamalizia hivyo. Acha nirudie tena. Watakiwa uandae chumvi ya kutosha, uisomee Bismillahirrahmanirrahim mara 21, alafu na maneno yafuatayo mara 7. Jibrilu ya mutu, Mikailu ya mutu, Israfilu ya mutu, Israilu ya mutu. Mata qalbika ya fulani, utamtaja huyo mlengwa wako unempa limbwata, utamtaja. Alafu utasema ani nisai jamian ila ala mahabbati. Unajitaja mwenyewe hapa, wewe fulani. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Alafu utamalizia hii aya, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Hii utarudia mara 7, utarudia mara 7. Na kipindi unaenda kuchoma jikoni, ukikaa jikoni pia utakuwa unachota chumvi yako kidogo kidogo, huku unamwagia kwenye Jiko, huku unarudia bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mpaka mara 21 imeenda. Alafu nakuja kurudia haya maneno ya chini pia mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yako itakuwa ni mujarabu insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.